Shirikisho la Vyama vya Soka barani Afrika CAF leo limechapisha habari kupitia tovuti yake ya CAF Online ikitaja mataifa mbalimbali yaliyoomba kuandaa michuano ya mataifa ya Afrika yaani AFCON 2027. Katika taarifa hiyo ya CAF imezitaja nchi sita tofauti ambazo nyingine zimeomba kuandaa kwa pamoja na nyingine kuandaa binafsi. Taarifa hiyo imezitaja nchi kama Algeria, Botswana na Misri ambazo zenyewe zimeomba tiketi binafsi ya kuandaa mashindano haya ya mwaka 2023. Kwa upande wa Tanzania yenyewe imetajwa pamoja na nchi ya Uganda na Kenya zikiungana kwa pamoja kuomba kuandaa mashindano ya mataifa ya Afrika 2027. Mei 23, 2023 itakuwa ni siku ya mwisho kwa wanachama wa CAF kutuma maombi kwa wanaohitaji kuandaa mashindano hayo. Katika taarifa hiyo pia CAF imeeleza kuwa Juni 1 hadi Julai 15, 2023 itakuwa ni muda wa ukaguzi kwa mataifa yaliyoomba kuandaa kama inakidhi vigezo vya kuandaa mashindano hayo, na baadaye CAF itakaa katika mkutano wake wa mwaka na kuchagua nani anafaa kuandaa mashindano hayo. Hii ni Global TV na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.